Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF Mussa Haji Kombo ameongoza wafuasi wa chama hicho kuvunja milango ya ofisi kuu ya CUF iliyopo Mtendeni mjini Unguja ili iweze kutumika na chama hicho baada ya kudaiwa wafuasi wanaomuunga mkono Maalim Seif kuifunga. Zoezi hilo lililoambatana na upandishaji wa bendera ya CUF katika ofisi hiyo limekuja baada ya wafuasi wanaodaiwa kuwa wa Maalim Seif kuishusha ya CUF na kupachika ya ACT, kufunga milango kwa kufuli pamoja na kuhamisha baadhi ya samani zilizomo ndani ya ofisi hiyo. Kombo ambaye ni kiongozi wa zoezi hilo alilazimika kutoa ruhusa kwa wafuasi wake kuvunja kufuli za milango pamoja na kuweka sawa baadhi ya maeneo yaliyohujumiwa kwa kuvunjwa na kuchomolewa waya za umeme ili kuona CUF upande wa Zanzibar inatekeleza majukumu yake kupitia ofisi yake hiyo.
Hicho akiendelea teke tu kinaondoka. Kusugua hiyo.
Akizungumza katika zoezi hilo, mjumbe huyo wa bodi amesema lengo la kufanya hivyo ni kuona ofisi hiyo inatumika kwa ajili ya shughuli za kichama, hasa kwa kuwa ni mali halali ya chama cha CUF.
Tumefanya mambo mawili. Jambo la kwanza, tumepandisha bendera kwa sababu hii ni ofisi na ndio makao makuu yetu ya Tanzania. Ilikuwa bado bendera yake imeteremshwa, ikapachikwa bendera ya ACT, inaonekana wenyewe wamekuja kuondoa na ndio tukaja tukaipachika yetu wenyewe sasa. Jambo la pili ni kuangalia ofisi yetu hali ilivyo. Ofisi ambayo ilikuwa na heshima kubwa, ina vifaa vingi vya umeme, vifaa vingi vilivyokuwa tukitoa mapicha.